Naam, naam.
Mambo vipi?
Mambo poa, mambo bulbul.
Wema?
Ah, bulbul.
Tayari umetia kitu chekundu.
Hii sasa zile zilikuwa zinaongeleka imeenda imeenda. Hii sasa ndo imeenda. Hii ndo imeenda. Zile nyingine zimeenda, sijui hii imeenda. Zile zilikuwa zinaenda zinaishia kilomita 2. Hii imemaliza kileleni. Hii ndo imeenda. Yeah.
Kwa nini umechagua uzi huu mwekundu?
Humu bahati mbaya tu begi halipo hapa, lakini siwezi kununua jezi. Mimi miaka yote siwezi nunua jezi moja. Yaani zinapotoka ni jezi tatu. Nikimwambia afande hapa nitolee, utaona kwenye begi humo nimeshanunua pea zangu tatu. Safi kabisa. Kwa hiyo sio kwamba ni wakati sahihi, jambo limekwenda vizuri, tunamshukuru Mungu, na hii ndio nimependa kwanza kwa leo nianze nayo. Alafu nyingine naanza kuvaa kesho. Yeah.
Uzi unasifiwa sana, unasema huu uzi mkali. Asilimia ngapi kwa Sandaland?
Wewe umeuonaje? Turudi kwako wewe tu kabla hiyo swali. Wewe umeuonaje? Lakini tu sio uzi mzuri. Miongoni mwa wawekezaji ambao wanapaswa kupewa kongole, Sandaland anapaswa kupewa kongole kwa sababu huu uzi umefika siku nyingi. Mzunguko wa kibegi ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba kila mtu aliamini kuona kwamba ungevuja. Lakini angalia, imebaki surprise kwa wanasimba na Watanzania wote kwa jumla. Leo kila mtu hapa anaona mwenyewe kile ambacho kilicholetwa, sio kwa kuangalia ama sio kwa kuvujisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko makini, anajua anachokifanya, lakini si tu anajua kufanya kwenye kile ambacho tunachokiona. Ametoa uzi ambao unaendana na wanasimba, unaendana na thamani ya wanasimba. Simba ni klabu kubwa, ni lazima ufanye kitu cha tofauti. Hii jezi ukiangalia, hii haina marinda, hata ukifua mara 100 haina marinda hii. Yaani hapo unavuta ukiachia imo, haina marinda hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye amezingatia vigezo vya Simba, sio kwamba amekurupuka tu. Kwa hiyo mimi nampa congratulation mwekezaji ambaye ni Sandaland, lakini nisiwe mchoyo wa fadhila kuwashukuru viongozi wangu kwa kitu ambacho walichokifanya, maamuzi sahihi, kumpa kazi mtu sahihi, lakini na wao pia kuzingatia vigezo vya wanasimba wanahitaji kitu cha aina gani. Yes.
Mmefurahi kwa kiasi gani mashabiki kuona hili linafanikiwa kabla ya siku ya Simba Day? Imekuwa tofauti na msimu uliopita.
Kwanza motivation ni kubwa sana kwa sisi mashabiki. Unajua hatuangalii, mimi binafsi siangalii tu hizi jezi, naangalia maandalizi mazima. Ukijaribu kuangalia maandalizi ya kuelekea pre-season, utaona kuona kwamba viongozi wamezingatia vitu vya msingi. Wametengeneza technical bench, wameshafanya usajili na bado usajili unaendelea. Na ukijaribu kuangalia maingizo ya wachezaji ambao wamesajiliwa ni sehemu sahihi, wanaenda kwenye nafasi sahihi. Lakini vile vile ukijaribu kuangalia pia swala zima la maandalizi ya kuelekea pre-season, unaona ni maandalizi ambayo yana userious mkubwa. Kwa hiyo mimi nafarijika, achana tu na jezi, lakini muundo mzima wa maandalizi ya kuelekea msimu wa 23-24 ni mkubwa mno kiasi kwamba unanipa morali ya kuamini kuona kwamba viongozi wapo na wanafanya kazi.
Kwenu nyie mashabiki kuna kelele nyingi, mnasemaga hapa tumepigwa, hapa tumepigwa. Msimu huu vipi kwenye uzi?
Msimu huu atakayeweza kulalamika atalalamika kwa interest zake, lakini labda tuweke tu angalizo kwa sababu wachezaji ni watu, wachezaji ni binadamu. Tuliona mchezaji kama Hazard alitoka England akaenda kule akawa ameshindwa kuperform, lakini sio kwamba alikuwa mbaya. Mimi naangalia profaili za aina ya wachezaji waliokuwepo wote, ukijaribu kufuatilia profaili zao zina impact sana na ni maingizo ya sehemu sahihi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo swala la kusema kuona kwamba hapa tumepigwa, hapa tumepigwa, mimi sioni kama kuna kupigwa katika aina ya usajili wa safari hii. Itokee tu kwa sababu mchezaji ni binadamu, alikotoka na alipokuja ikawa performance imetofautiana kulingana na mfumo wa kocha labda, lakini profaili zao asilimia kubwa wote wanastahiki kucheza Simba katika msimu huu. Yeah.
Mmewapiga watani kwenye hili la jezi au wao bado waendelea kutawala?
Ukienda kumuuliza mwana Yanga yoyote mpaka sasa hivi, ukiangalia hii jezi haijakopiwa na jezi yoyote ya msimu ulioisha ya Simba. Yaani wewe tu hapa mwandishi wa habari nikikwambia, na sio kukwambia, ukiangalia hii ni jezi ambayo imetoka peke yake. Jezi za wenzetu siongei kwa ubaya, lakini ukiziangalia zimekopa kwenye jezi ya mashindano ya kimataifa. Haijaachana. Umeshanielewa? Walichoongeza ni ile zebra tu kama nyumbu, sijui niseme kama nini, ndio hiyo tu iliongezeka huku chini, kuweka hiyo marinda huku chini ndio kilichoongezeka. Lakini ukijaribu kuangalia quality yao ya jezi, aina ya namna material waliotengeneza na ya msimu ulioisha ni same, hamna utofauti wowote. Lakini hii imetoka peke yake. Hii ndio imeenda.
Hii ndio imeenda.
Hii ndio imeenda.
Mnajisikiaje mashabiki?
Yaani hapa saa hizi nafikiri sijui nikatafute sehemu kwa sababu leo ni Ijumaa na kesho Jumamosi, kesho kutwa Jumapili. Sijui nikualike tu sehemu.
Jumatatu unarudi nyumbani.
Sasa tuna shida gani? Na raha kama hizi zinamwagika. Raha kama kesho, we unajua kesho kuna tukio gani?
Siku ya wananchi.
Wewe unaionaje?
Iko moto.
Iko moto wapi? Sasa sikiliza. Wiki nzima tumepiga nyundo ya kibegi. Sawa? Leo tunapiga nyundo ya jezi. Kesho tunamshusha mwanaume, tunaua kabisa.
Mbona ubaya?
Sio ubaya ubaya tu. Yaani iko hivi, wiki nzima kibegi kimeua wiki ya wananchi. Leo tumepiga nyundo ya jezi, kesho tunashusha mwanaume. Ndio tunamaliza kabisa. Sasa hakuna cha wiki wala wiki mbili. Yaani sisi tunapiga nyundo kwa nyundo tu.
Utaratibu umeuonaje hapa Sandaland?
Yaani ngoja nikwambie, tangu Tanzania imezaliwa na tangu dunia imezaliwa, Sandaland ndo kwa mara ya kwanza na Simba kwa mara ya kwanza ndio wanazindua jezi kwa mtiririko aina hii. Leo watu unaona walivyojaa hapa. Unaweza ukasema kuona kwamba wanasubiri mwaka mpya vile saa 6 za usiku. Lakini watu wanasubiri jezi. Na sio hapa tu. Ukienda Msimbazi pale, ukienda Kinondoni, ukienda watu ni hivi. Ukienda huko Sinza ndo usiseme. Yaani ni kana kwamba watu wanasubiri mwaka mpya kuzindua, kupiga mafataki, lakini watu walikuwa wanasubiri jezi. Mimi nimetoka kazini nimechoka, lakini nimekuja hapa nina nguvu za ajabu saizi.
Kwa ambaye mpaka sasa hajaupata uzi wa Simba, unamuonea huruma kwamba amechelewa?
Hajachelewa. Hajachelewa. Unajua uzuri wa Sandaland? Alijipanga. Akaona Simba ni timu ya watu. Simba ina watu. Kwa hiyo kwanza alianza kutanua wigo, akatanua mbawa kila sehemu. Hapa Dar es Salaam peke yake ana matawi kibao. Na uzuri wake tangu zoezi hili limeanza leo muda huu wa saa 1, kila sehemu ukienda chap kwa haraka watu wanapata jezi na wanaondoka kwa wakati.
Shukrani sana.
Asante sana, ubarikiwe.